Waebrania 4:12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Shetani anajua ya kwamba ili awaharibu wanadamu, wanadamu walikose tu neno la Mungu. Na katika ulimwengu wa roho, mtu yoyote anayepitia neno la Mungu, huyu anawaka moto. Mashetani wanamkimbia, mapepo wanamkimbia, uchawi hauna nguvu juu yake. Sasa kwa kujua hivyo, shetani akaleta kitu cha ajabu, yaani anaharibu neno la Mungu. Ndugu yangu, nafikiri sasa hivi sio ajabu kuona watu wakiwa na Biblia katika simu zao. Na hizi Biblia kuna muda hufanyiwa kitu kinachoitwa update, kama zinavyofanyiwa application zingine za simu au kompyuta au tablet. Sasa hapo unavyofanya update, kitu usichokijua ni kwamba kuna maneno huwa yanaondolewa. Yaani mpango wa shetani na mawakala zake ni kuhakikisha neno la Mungu linapotea. Hapa tuwekane sawa. Hatusemi ya kwamba usitumie Biblia za kwenye simu. Unaweza kuzitumia unapokuwa safarini au hata ukiwa katika mazingira ambayo ni ngumu kubeba Biblia yako iliyokuwa katika mtindo wa hard copy au karatasi. Lakini pia shetani na mawakala zake wamepanga kuharibu neno la Mungu hata kwa hizi Biblia zinazotoka sasa hivi. Sasa kuna Biblia zinazoitwa za lugha ya kisasa. Yaani utakuta Biblia inasema ni Kiswahili cha kisasa au Kiingereza cha kisasa. Katika kurekebisha maandiko hayo kuyaweka katika lugha nyingine, hapo ndipo hupunguza maneno yale muhimu zaidi katika Biblia na kuacha maneno ambayo wanaona haya hayatakuwa na madhara makubwa kwao. Mfano, inasemekana ya kwamba Biblia zilizochapwa na New International Version pamoja na English Standard Version zimeondoa takribani ya maneno 64,575 kutoka kwenye Biblia Takatifu. Maneno hayo ni kama Jehova, Calvary, Holy Ghost na mengine mengi. Biblia hizi zimeondoa moja kwa moja pia aya 45. Najua unaweza usiamini, lakini ndiyo ukweli. Naamini wengi wetu tuna Biblia mbalimbali kwenye simu, tablet, laptop au kompyuta. Hebu jaribu kupitia Biblia hizo za NIV na ESV. Soma Mathayo 17:21, Mathayo 18:11, Mathayo 23:14, Marko 7:16, Marko 9:44, Marko 9:46. Ukiona Biblia yako ina vifungu hivyo, basi tunza Biblia hiyo. Lakini pia hapa mbele kuna orodha ya maneno mengine au vifungu vingine ambavyo inasadikika vimeondolewa kwenye baadhi ya Biblia hizo. Hebu vichunguze hapa kwenye kioo chako. Ndugu yangu, kikubwa tunza Biblia yako. Usipende sana Biblia za kwenye simu. Shetani yupo vitani, anataka watu wapotoke, watu waelewe vibaya maandiko. Hizi zote ni kampeni ya shetani kuharibu ukweli juu ya Mungu. Ndio maana sasa kuna makanisa ya ajabu na imani za ajabu zinazuka kila siku. Utasikia wengine wanakula nyasi, wengine wanajijeruhi miili yao hadi kutoa damu, wengine wanajisulubisha msalabani. Mfano mkubwa ni kule Ufilipino, wamesoma Wakorinto wa kwanza 9:27 wakaielewa vibaya, watu wakajisulubisha na kujitesa. Baadhi ya watumishi fulani wa Mungu wanaojua siri hizi walichoma moto baadhi ya Biblia za kisasa. Nafikiri hawa walikuwa wanajua siri hizi. Watumishi kama Prophet Kacou Philippe na wengine fulani fulani duniani walikuwa wakizichoma moto Biblia hizi na kubaki na Biblia ambazo zi salama na kuzitunza kweli kweli.
Kama tunavyojua au tulivyosema, shetani anafurahia neno la Mungu likiharibika. Watu wamelala usingizi, hawajui haya, wanashindwa kutunza Biblia zao wakitegemea Biblia za kudownload na machapisho feki yanayotolewa na watu wasiokuwa na mapenzi mema neno la Mungu, mawakala wa shetani. Utakuta sasa hivi kijana anapata pesa nyingi sana, Mungu anamjalia, lakini kijana huyu anashindwa kujitoa kununua Biblia ambayo inauzwa kwa gharama ambayo ni ndogo ukilinganisha na pesa anayoipata kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi au kwa mwaka mzima. Hapo shetani lazima azidi kuwaadhibu watu wa design hii. Vijana hawa wanakosa neno la Mungu. Biblia yake yeye ni kuweka tu bando la shilingi 1000 kisha anaidownload Play Store na kukaa nayo. Shetani ana akili. Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Mungu watauteka wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoingia katika uzima wa milele. Hebu nunua Biblia yako iliyokuwa salama leo. Muulize padre wako, muulize mchungaji wako, muulize kiongozi wako wa dini, atakupa. Biblia hiyo itunze. Naam, ikiwezekana wape hata watoto wako siku za mbele. Bado kuna mashirika mengi yanayochapisha Biblia sahihi zenye neno la Kristo. Hebu fanya utafiti, pata nakala yako. Kabla ya kununua, ni vizuri ukaomba ushauri kwa viongozi wako wa dini. Wao wanajua kitu kilichopo bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam, hiyo itakuwa ni silaha nzuri kwako. Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.